Shukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio champion wa mapinduzi na mageuzi makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo katika sekta hii ya nishati. Leo hii Wanageita, kwa jitihada kubwa za serikali ya awamu ya tano chini ya Wizara ya Nishati, kulikuwa na changamoto kubwa za umeme katika mkoa wetu wa Geita. Tulikuwa tunapata sasa hivi karibu 16 megawatt. Sasa ukiangalia kwenye viwanda kulikuwa kuna changamoto ya kupanua viwanda kwa investors ambao wako serious, lakini pia kwenye maeneo yetu ya uchimbaji elution plant zetu zilikuwa zinapata changamoto za low voltage, lakini siku ya leo tumefungua ukurasa mpya. Tuna umeme ambapo capacity ya eneo hili ni karibu megawatt 100, lakini kuna kitu tunaita power factor ya 0.9 kwa sababu umeme unaokuja ni msongo mkubwa karibu kV 220. Kwa hiyo loss, yani umeme kupungua inakuwa ni shida. Kwa hiyo sasa hivi kwa power factor hiyo tayari tuna megawati 90 za uhakika. Sasa unapokuwa na megawati 90 na tulikuwa tunakwenda kwenye 16 na kuna GGM nao watapelekewa umeme wao pia watapata megawati za kwao, na bado tutakuwa na megawati za ziada katika mkoa. Kwa hiyo hii sasa, wananchi wa mkoa wa Geita, malalamiko kwamba umeme unakatika katika, umeme hautoshi, ikifika usiku vifaa vifai, sasa hivi historia imewekwa. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kushukuru shirika la umeme TANESCO na wataalamu wote ambao wamefanikisha mradi huu, na wengi wako hapa wamefanya kazi kubwa, kazi ya kizalendo, kazi ambayo imeendelea kutupa heshima kama mkoa, lakini pia ni heshima kubwa kwa taifa. Kwa hiyo mimi tutaendelea kuwashukuru kwa mageuzi haya makubwa. Kwa hiyo wananchi wa Geita sasa wajipange, kutakuwa ili zoezi linaendelea kwa sababu laini ziko tofauti tofauti, wataendelea kuangalia kwa kadiri wanavyoenda kuweka miundombinu vizuri, lakini sasa ile tatizo la umeme unakatika wakati huo Yanga anataka kumfunga mtu inaweza likaisha sasa hivi. Kwa hiyo huku tunapoelekea sasa ni umeme wa kumwaga. Kwa hiyo viwanda sasa hivi ni ruhusa. Kwa hiyo watu ambao na kiwanda kinatumia megawati 5, megawati 10, watu wasiogope, wafanye uwekezaji. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwa siku ya leo hii tarehe 18 mwezi wa 9 2020, historia imeandikwa katika mkoa wa Geita kwamba upungufu tena au uhaba wa umeme tena sisi ni zilipendwa, tuko kwenye kipindi kipya. Kwa hiyo mimi niwashukuru.